Muda. Nitazungumzia muda kwa namna tofauti kidogo leo, na nafikiri kila mmoja ataelewa na itamsaidia kila mmoja. Kuna namna mbalimbali ambavyo muda umetajwa kwenye Biblia. Kwa mfano, kuna mahali ambapo muda umetajwa kama wakati. Unaweza kuandika, kuna mahali kwenye Biblia muda umetajwa kama wakati. Kuna mahali muda kwenye Biblia umetajwa kama majira. Vinaweza visiwe na maana moja ya Kiswahili au ya Kiingereza tunapozungumza kwa habari ya majira, nyakati na muda, lakini tunavitumia kama wazo lililoko nyuma ya mstari wa Biblia. Mara nyingi ninapofundisha huwa ninazingatia hivi vitu vyote. Cha kwanza ambacho nakizingatia ni wazo ambao lilikuwepo nyuma ule mstari. Kuna wazo la Mungu nyuma ya mstari. Haya. Kwa hiyo kuna wakati muda umesema kama wakati. Lengo ni kuelezea maana fulani kwa msomaji mzuri wa Biblia. Kwa hiyo yamkini ukasemwa kama wakati au majira, lakini kunakuwa na lengo nyuma ya ule mstari. Ndio maana tunavyoitafsiri Biblia, hatuitafsiri pia kisaikolojia, hatuitafsiri kibinadamu, wala tafsiri kwa tafsiri za kawaida za sayansi na teknolojia tulionayo duniani. Tunaangalia pia wazo la Roho Mtakatifu nyuma ule mstari ni lipi. Kwa kuna wakati yamkini imeandikwa wakati, lakini ukikaa na Roho Mtakatifu anaweza kueleza kwamba hapa nazungumzia kwa habari ya muda. Kuna wakati yamkini ikaandikwa kama majira, lakini wazo la Roho Mtakatifu ni muda. Uelewe hapo Mungu anachokisema kwa habari ya muda. Watu wa Mungu, muda ni moja ya mambo ambayo ya muhimu sana tunapoanza kuzungumzia masuala ya hatima, tunapoanza kuzungumzia masuala ya kesho na maisha ya imani kwa ujumla. Hatuwezi kutenga maisha ya imani kama tukiyatenga na muda. Muda ni wa muhimu sana kwenye maisha ya imani, na muda ni wa muhimu sana kueleweka ndani ya kanisa na ndani ya mwili wa Kristo kwa ujumla. Umebeba vitu vingi na umebeba maana nyingi za Mungu. Muda ni wa muhimu sana. Sasa tutaangalia baadhi ya mistari, alafu and then nitaanza kuelezea baadhi ya vitu. Kwa mfano kitabu cha Waefeso sura ile ya 5. Kwa mfano kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 kuna vitu vinasemwa hapo. Ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 17. Biblia inasema hivyo, usema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Mstari wa 15, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Kuna semicolon. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo nini? Iko ndani ya mwenye hekima kuukomboa wakati. Mbona hapo imetajwa kama wakati, lakini lengo nazungumzia kwa habari ya muda. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo ukizaliwa mara ya pili, moja ya jambo ambalo unapaswa kulijua, siri ya muhimu ambayo unapaswa kujua ni kuukomboa wakati. Manake you must have dominion over time. Lazima uwe na mamlaka juu ya muda. Ndio maana imesema mkiukomboa wakati, you must be a deliverer of time. Unapaswa kuwa mkombozi wa muda. Sio kila mtu anaweza kuarrest muda. Wengine wameushindwa muda. Ndio maana nasema mkiukomboa wakati, kwa ni watu waliokuwa rohoni ndio wanaweza kuukomboa wakati. Kwa lugha nzuri ni kwamba wanaweza kumiliki na kufunga muda, na ule muda ukawapa matokeo yao. This is very important. Hivi nafikiri hahitaji maneno kuitwa mkombozi. Inahitaji nguvu kuitwa mkombozi. Kwa lazima uwe na nguvu ndio ukomboe. Hawezi kuitwa mkombozi isipokuwa na nguvu za kukomboa. Kwa akisema mkiukomboa wakati, maana yake ninahitaji nguvu kukomboa wakati. Yes. Lakini pia umeona sasa hapo anachokisema Paulo ni kwamba hatupaswi kuwa wajinga na wapumbavu, tukaacha muda ukatumiwa na shetani Au muda ukavurugwa na shetani. Kuna watu ambao kanisani lakini wao muda wao umevurugwa. Muda wao umevurugwa, yani majira yao, muda zimevurugwa, yani mambo ambayo yalipaswa kumtokea mwezi uliopita hayamtokei mpaka miaka mitatu ijayo. Yani kuna vitu vingi sana anavifanya ndani ya muda. Alafu anamletea wazo, anamwambia kwamba usijali, Mungu ni mwema tu. Anakunja mikono namna hii. Muda unaenda, nothing happen. Na ndio maana inahitaji muda kuendelea kukaa kwenye, kuendelea kudumu kwenye wokovu, na inahitaji muda kuacha wokovu. Vyote vimefungwa ndani ya muda. Na hata shetani pia anadili na wewe ndani ya muda. Ndio maana haikupi shida kuja kanisani, itakupa shida baada ya kukaa muda fulani kanisani. Haikupi shida kuja kanisani alafu ukafunguliwa, itakupa shida baada ya kukaa muda fulani kanisani. Utagundua ndani ya muda kuna vitu fulani hivi vimetokea ambavyo vinaweza kukupa ujasiri wa kuendelea na Mungu au vinaweza kukufanya ukaanza kubackslide. Muda ni wa muhimu sana. Muda una maana zifuatazo kwa lugha ya Kigiriki. Leo nitafundisha hiki kwenye lugha ya Kigiriki, of course. Leo nitafundisha tu hapa. Najua kila mshiriki wangu utanielewa tu. Muda una maana mbili kwa lugha ya Kigiriki. Una maana mbili za muhimu ambazo nataka nizielezee kwako leo na zitakupa maana kubwa sana kwa habari ya muda. Inaitwa Kronos. Hata kama hujawahi kwenda darasa la saba inaitika hivyo hivyo tu. Hem, jaribu kusema. Bas. Sasa hiyo na tafsiri kama a specific amount of time. Yaani maana yake nini? Ni muda maalum uliogawanywa kidunia katika sekunde, dakika, saa, siku, mwezi na miaka. Andika, ni muda maalum uliogawanywa kidunia. Kronos. A specific amount of time ni muda maalum uliogawanywa kidunia. Ni muda maalum uliogawanywa kidunia. Aha. Katika sekunde, dakika, saa, siku, mwezi na mwaka. Kwa hiyo tunaposema kwamba siku ina masaa 24, that is Kronos. Huo ni muda ambao umegawanywa kidunia tu. Tunaposema kwamba mwezi una siku 30, hiyo ni Kronos. For this is specific amount of time, ni muda fulani ambao umegawanywa kidunia. Sasa Mungu anavyoshughulika na maisha yetu, hashughuliki kwenye kiwango hiki cha Kronos. Mungu hashughuliki na maisha yetu kwenye siku, kwenye saa, kwenye miezi. Mungu hashughuliki na sisi kwenye hii level hii ya muda. Mungu hashughuliki na sisi hapo. Na Mungu hafanyi vitu kwenye maisha yetu kwenye kiwango hiki cha muda huu. Amen, Kronos. Ndio maana huwezi kumhesabu Mungu kwenye muda wa kidunia. Takuonyesha vizuri Mungu anashughulika na sisi kwa level ipi. Haya. Maana ya pili ya Kigiriki ambayo imebeba muda inaitwa kairos. K, kama unaweza kuandika Cairo Kiswahili, andika Cairo Kiswahili. Andika Cairo Kiswahili, usiandike Kiingereza chochote kwenye Cairo, andika tu Cairo. Alafu weka S. Weka S mwishoni. Kairos. Hii ni tamu sana, hii ni nzuri. Na hii ndio kwa ajili ya watoto wa Mungu. This is an appointed time in God for the purpose of God that related to result and harvest. Nitakuelezea vizuri. Ni muda wa Mungu au muhula wa Mungu ulioamuriwa kwa ajili ya kusudi fulani juu ya nchi. Ni muda wa Mungu au muhula wa Mungu ulioamuriwa kwa ajili ya kusudi fulani juu ya nchi. Ni muda wa Mungu au muhula wa Mungu ulioamuriwa kwa ajili ya kusudi fulani juu ya nchi. Kwa hiyo sio kila kitu cha kimungu kitakuja kwenye Kronos. Sio kila kitu cha kimungu kitakuja kwenye yale majira ya kawaida ambayo tunayo. Siku moja na masaa 24. Kairos, huu ni muda ambao umeamuriwa, ni muda ambao ni muda wa Mungu au muhula wa Mungu ulioamuriwa kwa ajili ya kusudi fulani juu ya nchi. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba furahi pamoja na hao wanaofurahi. Sasa yamkini mtu amekuja mbele akashuhudia kanisani, akasema namshukuru Mungu, toka nimekuja hapa kanisani uchumi wangu umebadilika. Na toka amesema uchumi wangu umebadilika, maana yake nini? Kuna neema ya Mungu kwenye hilo kanisa, kwenye madhabahu ya kubadilisha uchumi wa mtu.
Sikiza vizuri. Sasa anaposema kwamba furahini na wanaofurahi, anajaribu kuambia kwamba huo anapotoa ushuhuda ni muda wa kwake, lakini haina maana ya kwamba wakati anasema wewe hauna muda. Anapotoa ushuhuda ni muda wa kwake, ni muhula wake. Sasa anaposema namshukuru Bwana Yesu amenifungua, maana kwenye huo muhula Mungu amemfungua, na Mungu anakuambia hivi, furahi na anayefurahi. Anapotoa ushuhuda mtu haina maana kwamba Mungu amekuruka wewe. Hiyo ni kairos ya kwake, maanake huo ni muhula wa kwake. Kwa hiyo anayefurahi na kuishangilia neema ya Mungu iliyojifunua kwa mtu fulani na ikamsaidia, ndiye ambaye anajiandaa na muhula wake na majira yake. Ndio maana kwenye mwili wa Kristo hatuhitaji kuona wivu. Wivu ni ishara ya kwamba unamfikiria Mungu mwenye upendeleo, na amesema Mungu hana upendeleo kwa wanadamu. Petro alipata ufunuo kuambiwa na mtu wala kusoma mahali, akasema sasa natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo kwa wanadamu, bali katika kila taifa yule ambaye anamcha Mungu ukubaliwa na yeye. Manake Mungu hana upendeleo, wala Mungu haonyeshi upendeleo kwa wanadamu. Akisimama mtu fulani kanisani akasema nimenunua gari, ni kairos ya kwake. Haina maana ya kwamba Mungu hahitaji kupa gari. Kila mmoja kanisani ana majira yake na muhula wake kwa kila jambo kudhihirika. Lipo rohoni, ila lina muhula wake kudhihirika. Haya, kwa hiyo sasa kuna muhula wa Mungu nyuma ya kila jambo. Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba kwa kila jambo kuna kairos, kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna muhula wake. Na Biblia inasemaje? Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Sasa vyote hivyo tunavikusanya kwenye kairos. Maanake kila jambo kwenye maisha yako lina muhula wake, na kila kusudi ulilolibeba lina muhula wake. Ukijua haya, hutafunga alafu kalalamika ukasema kwamba nimefunga siona kitu, kwa sababu kila kusudi, ndugu yangu, lina muhula wake, na likitokea nje ya muhula limeharibika. Kuna wakati Mungu anamwambia Yusufu, mchukue mwanao mkimbize Misri, kwa sababu anatafuta uhai wa mtoto. Ungejiuliza maswali, kwani Mungu anakosa nguvu za kumlinda Yesu? Na akakimbizwa akaenda. Biblia inasema kwamba baada ya Yesu kukaa Misri, muda uliopita mrefu kidogo, Herode akafa. Herode alipokufa, Mungu akamwambia Yusufu, mrudishe mtoto, maana waliokuwa wanatafuta uhai wa mtoto wamefanyaje? Wamekufa. Kwa hiyo maanake kuna kitu kidhihirika kabla ya muhula wake kitauawa. Kuna kitu kionekana kabla ya muhula wake kitauawa. Ndio maana kwenye mwili wa Kristo hakuna biashara ya kuoneana wivu, kwa sababu kila mtu ana muhula wake na Mungu. Na unaona jambo litatokea kwa maisha yako kama ulivyokuwa unataka, ujue lina muhula wake. Ni sawa na kulichukua yai lililotagwa leo na kuligonga gonga likuletea kifaranga. Haliwezi kuletea kifaranga. Mimi nasema kwamba na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nani anaamini ya kwamba kuna kusudi amebeba? Nani anaamini kwamba kuna kusudi amebeba? Umebeba kusudi lipo ndani yako. Unaweza kulalamika, Bwana, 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 kuna kinachoendelea kwa maisha yangu, lakini lipo ndani yako, ila lina muhula. Wanaosoma Biblia wataelewa ya kwamba kuna siku Yesu alimwambia mamake hivi, mama, tuna nini mimi na wewe? Mbona wakati wangu bado? Akiwa Kana Galilaya. Mama alimwambia kwamba nenda mwambieni atakachowaambia mfanye. Yesu akamwambia mama, nina nini mimi na wewe? Maana wakati wangu bado. Yesu alikuwa na deal na kairos, alikuwa na deal na muhula wake. Yesu ingekuwa ajui kanuni ya muda, angeenda kwa Yohana Mbatizaji na kumwambia piga magoti nikubatize. Lakini kwa sababu anajua muhula wake, na unaanzaje muhula wake? Muhula wa Yesu ulipaswa kuanza wakati anabatizwa na Yohana.
Alipobatizwa na mbingu zikafunguka, ndio muhula wake ukaanzia pale. Sasa Yesu hakugombana. Na mnakumbuka vizuri baada ya Yesu kwenda kwa Yohana, Yohana alimgombana, sasa bwana mkubwa tuache ya mambo. Yohana akataka kubatizwa na Yesu. Akataka ambatize, ambia, bwana mkubwa nibatize bwana. Na mimi nilikuwa nahitaji kubatizwa, nibatize. Yesu akamwambia, bwana tuache hayo. Watu wasije akatuona kule nyuma, tuache nibatize bwana. Yohana anamwambia, aje bwana mkubwa, mimi hata sipaswi hata kulegeza nani kamba ya viatu vyako. Wewe unanifanyia mambo gani haya? Na nimekuwa nikikuhubiri kwamba ndo mkuu unayekuja, sasa nitakubatizaje bwana mkubwa? Acha ya mambo. Yesu akamwambiaje, bwana imetupasa kukamilisha haki yote, bwana nifanyie haraka haraka watu sio kuona kwa. Alikuwa adili na Kairos, muhula wake. Na ule alikuwa ni muhula wa Yohana. Na hapo nilikuwa natokea transaction ya kimuhula. Yaani hapo nilikuwa mabadilishano yanatokea. Wakati Yohana anambatiza akamtambulisha, Yohana akapungua, Yesu akaongezeka. Yes. Kwa hiyo ulikuwa ni muda ambao walikuwa wanafanya mabadilishano, na alipokubali kumbatiza akasema mimi haina budi mimi kupungua, huyu ndugu akaongezeka. Na alivyoinuka kwenye maji akiwa anaomba, mbingu zikafunguka. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Na Roho Mtakatifu akashuka pale pale kwa mfano wa njiwa, akakaa begani, huduma ikaanzia pale pale. Unafikiri ilimshinda kwanza kufanya huduma kabla ya hapo? Angeanza kuhubiri kwa sababu iko ndani yake. Na hii ilinipa discipline. Watu wengi wanaingia kwa matatizo kwa sababu gani? Wanabonda mayai yapi vifaranga kabla ya muda wao. Watu wengi mnalazimisha kuingia kwenye mambo ambayo Mungu hajakuandaa kuingia hapo. Yesu angeanza kufanya vitu ambavyo ni sahihi yeye kufanya, lakini nje ya muda angeuawa na kusudi lisingetimia. Haya, muone sasa, baada ya Yohana muda wake kuisha, mimi ningemshauri Yohana awe mshirika wa Bwana Yesu. Yaani mimi ningekuwa ni wakati ule nafanya kazi na Yohana, ningeambia Yohana uwe tu kwenye bodi ya kanisa ya Bwana Yesu, uwe kwenye halmashauri kuu ya huduma ya Bwana Yesu. Yohana huduma ilipoisha, yeye alikusudiwa akae nyikani. Maandiko yanasemaje? Ni sauti anayefanyaje? Maisha yake ni wapi? Yohana akatoka nyikani akaingia wapi? Yohana alipoingia mjini akaanza kumkosoa Herode. Wewe Herodia, wewe umemwacha kaka, umemwacha mume wako unamfuata Herode. Hiyo ni dhambi. Tubu hiyo dhambi. Akaanza kugombana na rais. Matokeo yake shingo ikafanyaje? Ukigundua muhula umeisha, usilazimishe. Alafu Yesu akwenda kumuona. Biblia inasema kwamba baada ya Yohana kukatwa shingo, Yesu alienda akajificha. Akatafakari akeshia hapo. Watu wa Mungu, ukiwa kanisani utaanza kuomba kama mtu mwenye ufahamu. Mimi huwa nafunga sio ili vitu vitokee. Nafungaga ili kujiandaa na muhula wangu. Wengi mnafungaga ili jambo litokee, nafunga ili hela ije. Funga ili ikija uistahimili. Kairos ambao ni muhula wa Mungu, ni muhula ambao ndani yako nafsi yako ina nguvu, roho yako ina nguvu, mwili wako una nguvu kustahimili hiyo level inayokuja mpya. Level ikija mpya unaiweza. Ukiingia kwenye ndoa ni mwanamke ambaye ukitukanwa ukasiriki haraka. Sio kila ambaye amechelewa kuolewa ni nguvu za giza. Wengine bado wako kwenye Kronos. Wangapi wameingia kwenye ndoa na anasema kama mwalimu akasema ni afadhali ukachelewa kuingia kuliko kuwahi ukaribu. Kila mtu hapa kanisani ana kairos yake, ana muhula wake ambaye Mungu aliuandaa. Lakini miula yetu iko tofauti kwa sababu gani? Safari zetu za kutembea na Mungu ziko tofauti. Safari za uzoefu ziko tofauti. Ndio maana kuna mtu hapa kanisani just mwezi ujao Mungu anampa muujiza. Safari yake ni tofauti na kwako. Hata gharama ya kukuza mchicha na mbuyu ni vitu vile tofauti.
Mchicha unamwagilia alafu unakuwa kwa wiki 2 na mnauvuna na mnaula, unaishia chooni. Historia ya mchicha inaishia pale pale. Tulifikiri ya kwamba ukishaula usiume njaa tena, ikiwa ni chakula cha uzima ambao kitakata njaa ya milele. Lakini kesho tena unanunua, unamwita mtu wa mchicha, mchicha. Ila mbuyu unatumia miaka 20 kukua. Unakuaga tu, kanaanza kambegu kadogo linaanza kuwa shina la kuwa, linakuwa, linakuwa. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu ni kama nini? Huo mtu anahitaji kibiblia. No. Ufalme wa Mungu ni kama mbuyu, ni limti likubwa ambalo likishakuwa ndege wa angani wanakaa pale juu. Na mbuyu unaanza kuzaa matunda miaka na miaka mpaka hata miaka 200 mbele. Mungu anavyokuandaa na muula wako ni tofauti na Mungu anavyomwandaa fulani na muula wake. Kuna watu humu ndani mmebeba vitu vikubwa mno, ndio maana vitu haviji kwa haraka. Mmebeba majibu ya watu wengi, ndio maana hauoni hayo mambo yanatokea kwa haraka. Jaribu kufikiria Yesu unaandaliwa, Bwana Yesu unaandaliwa kwa miaka 30 kwa ajili ya huduma ya miaka 3. Imekwaza. Niulize swali moja rahisi. Hivi Yesu alijitambua akiwa na miaka mingapi? 12. Ndio wakati akiwa na miaka 12 alikuwa anahojiana na wale waandishi na wale wakuu wa makuhani na wale wasomi wa hekaluni. Anajibu, wanamuuliza swali na yeye anawauliza, wanamjibu, wanafanya conversation akiwa na miaka 12. Kwa alijitambua akiwa na miaka 12. Na walipomuuliza ya kwamba mbona huko huku tunakutafuta wazazi wako, akasema kwani hamjui ya kwamba imenipasa kuwa nyumbani kwa baba? Maana lakini leo ni kama vichaa. Ukijua siri mimi nakufundisha leo, hutahangaika na matokeo. Utakubali kutengenezwa na Bwana. Ili muda wako ukija, unasimama imara na unakuwa unainua misingi ya vizazi vingi. Wow. Wow. Mtu mmoja akasema new level, new devils. Kila level mpya ina mashetani mapya. Ndio maana tukisema kwamba kaa chini waandaliwe ina mata sana kuliko kurupuka. Mimi nafundisha haya kwa sababu najua kuna watu mmebeba vitu vizuri hapa. Na niseme kwamba kuna watu hapa ambao Mungu aliwaleta kwenye hili kanisa kwa sababu anawaandaa kwa ajili ya matokeo fulani. Hapa moja mahali hapa Mungu anabadilisha maisha yako. Haitakusumbua, yani ukishajua haya mambo haitakusumbua. Fulani amepata matokeo, jamaa anakimbia. No! Kama ni amekaa kwenye ufalme wa Mungu utafurahia kwa sababu muda wako unafanyaje? Unakuja. Majira yako yanakuja. Kama unanielewa sasa kusema amen kubwa. Haya. Mhubiri sura 9 mstari wa 11. Kila mmoja andika Mhubiri sura 9 mstari wa 11. Mhubiri sura 9 mstari wa 11 na vitu vingi vya kusema. Mhubiri sura 9 mstari wa 11. 9:11. Nikarudi nikaona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Narudia tena, si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali. This is very powerful. Wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Anasema hivi, lakini wakati na bahati wapata wote. Hiyo neno wakati maana ni kairos. Wakati na bahati wapata wote. Naposema kairos maana yake nini? Ni muda ambao unaambatana na fursa. Andika. Tuko kwenye ya pili hiyo. Muda unaoambatana na fursa ni kairos. Ni muda unaoambatana na fursa. Unakuja na fursa. Wakati na bahati vinakuja kama pacha. Muda wa Mungu unakuja na fursa. Muda wa Mungu unakuja na fursa. Muda wa Mungu unakuja na upendeleo. Muda wa Mungu unakuja na kuinuliwa. Muda wa Mungu unakuja na kutambulishwa. Muda wa Mungu unakuja na fursa. Wakati na bahati wapata wote. Ukiona mtu mwingine anainuliwa, ukiona mtu mwingine anapata matokeo, furahi, kwa sababu wakati na bahati wapata.
Huu ndio muda unaokuja na ukombozi, muda wa Kairos. Huu ndio muda unaokuja na ukombozi. Huu ndio muda unaokuja na ukombozi. Huu ndio muda unaokuja na majibu. Unakuja na ukombozi, unakuja na majibu, alafu unakuja na kubadilisha hali yako, hali ulionayo sasa. The time that will change your level ni muda ambao unakuja kubadilisha level yako. Ndio muda ambao unakuja na ukombozi, unakuja na majibu, unakuja kubadilisha hali yako, hali ulionayo sasa au hatua ulionayo sasa. Ndio muda ambao unakuja na udhihirisho wa kile ulichokibeba, kinadhihirika, kinaanza kuonekana kwa watu. Tuone kitabu cha Zaburi sura 90 mstari wa 12. Zaburi sura 90 mstari wa 12. Fungua Biblia yako kila moja. Zaburi sura 90 mstari wa 12. Kwa sababu wakati na bahati wapata wote. Kwa hiyo maana yake anachokisema hapa, tufundishe kuzijua siku zetu, au tufundishe kuyajua majira yetu, au tufundishe kujua wakati wetu, ili tusije tukapishana na fursa. My good God. Tufundishe kuyajua majira yetu ili tusije tukapishana na fursa. Kuna watu Mungu aliwaita, alivyowaita hawakusikia amewaita kufanya nini, wakakimbia kwenda kuanza kuhubiri mtaani. That is terrible. Kuna watu Mungu aliwaita hawakusikia vizuri, wakati Mungu anasemaje, nimekuita, nimekuita, hajasikia vizuri, ameitwa, amekimbia, ameenda kufungua kanisa. Kuna watu Mungu amewaita, hujasikia vizuri amekuitia nini, huyo umekimbia, umeshaanza huduma. Mungu anapokuita anakuwa na muda wa kukupause, akupe maelekezo. Na Mungu akishakupa maelekezo utakuwa na stagnation. Mungu akishakupa maelekezo utakwama mahali. Maana yake utatoka utukufu. Ukitoka utukufu kwenda kwenye aibu, maana yake au kupokea maelekezo yote kwa ujumla kama package. Kuna watu Mungu akamwambia, wewe nimekupa upako wa biashara, huyo ameanza kuchukua ndizi Bukoba, anapeleka Kahama. Ukizileta Kahama zitaiva store. Hujamaliza kusikia maelekezo yote, tayari umeshakimbia kununua mzigo. Mungu amekuita ghafla, huyo umeanza kusoti nani mabelo ya mtumba unauza. Aha, hata mula wako hujauelewa, hata tayari umeshakurupuka, umeshaanza kuuza mitumba. Biashara yangu haiendi, nimezunguka nimechoka, lakini haiendi. Umeanza kuvaa nguo mwenyewe ambayo ulipaswa kuziuza. Nani anaelewa kusema eh? Tuko pamoja? Kuna watu ulivyokuwa ukajisikia nimekuwa msichana, huyo umeshaolewa. Hujui muula, kurupuka tu usingizini tayari na mimi na mtoto natarajia kujifungua mwezi fulani. Mungu anaangalia mbinguni anasemaje, huyu ameshakuwa na mtoto. Ndio wale ambao mmeshaingia kwenye ndoa sasa hivi mnaelekea ndoa ya tatu. Haya, kuna mtu muda wako umefika, pum, tayari umeshampata mtu. Mungu anasema, huyu ametokea wapi tena? Ni wa kwangu. Ni wa kwangu Mungu. Tulikuwa tunaongea vizuri kwenye gari wakati nimetokea Mwanza, nikaona ni kijana mmoja innocent. Kijana mmoja mzungumzaji anaongea vizuri sana. Kijana mmoja mnyenyekevu. Tulivyorudi kama nikampa namba za simu. Tokea hapo tukaanza mahusiano. Wow. Watu wako kiangazi, wako masika. Sema amen. Haya, tufunze kuhesabu siku zetu tujipatie moyo wa hekima. Ndio maana uko mahali hapa, mwangalie, mwambie ndio maana uko mahali hapa. Mwambie ni salama, ni salama, ni salama. Haya. Kwa mfano tuanze angalia watu ambao walisimama mbele ya fursa wakazivuruga. Mtu wa kwanza Esau. Chap chap, Esau, Esau. Esau, fursa imekuja, imemkuta na akili za mbugani. Fursa ikamwacha.
Esau yani just imagine. Yani baada ya kufundisha hapa ikupe attention na Mungu. Jaribu kufikiria huyu ndugu majira yake amefika kupokea baraka za Isaka. Yani maana aendeleze baraka za Ibrahim. My good God. Jamaa mbele ya ile fursa ikasambaa. Angalieni kilichotokea. Huu ndio ulikuwa muda wake wa kupokea baraka na kwenda next level. Yaani maana yake nzuri ni kwamba Esau angepokea baraka ya Isaka na Shabani asingerudi na mbugani asingerudi. Ilikuja kumtambulisha kidunia. Imagine angeitwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Esau. Amekuja kama Mungu wa Esau. Kwa majira hayo hayo akamkuta na kula kula sana. Fursa ilimkuta hayuko kwenye nafasi. Fursa ilimkuta ameuza uzaliwa wa kwanza. Imagine fursa inakuja nakuta umeshauza uzaliwa wa kwanza. Inakuta sio wewe tena, imekuwa ni Yakobo. Yaani maana fursa inapokuja fursa hii tayari anataka kubariki, mzee anataka kufa. Imekuta wa kwanza ni Yakobo, wa kwanza si Esau. Mungu wangu. Wangapi mlipozaliwa, umezaliwa wa kwanza nyumbani kwenu, ukaanza blunders nyingi. Blunder, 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 jumlisha blunder, jumlisha blunder, jumlisha blunder. Akainuka watatu, mzaliwa wa kwanza watatu kwenye familia. Ndio sasa hivi amekuwa wa kwanza. Na baraka ya familia nayo. Na ili kikao cha familia kikaliwe, lazima awepo yeye. Ila ni watatu wanne. Maana yake nini? Ulivuruga fursa. Ilipokuja baraka ya kuendeleza jina na heshima ya kifamilia, ilikuta umeshauza uzali wako, nani nafasi yako. Huyu ndugu kwa chakula cha mlo mmoja akauza uzali wako wa kwanza. Na ilipokuja fursa ya kumpeleka next level, ilikuta ameshaiuza. Hivi unajua jamaa alivyolia? Baba yangu, baba yangu, huna mbaraka mwingine? Mzee akamwambia hakuna, ameshachukua. Na kweli atabarikiwa. Alisema babake, na kweli atabarikiwa. Vitu hivi ni serious sana. Watu wengi mahali hapa, fursa inakuja hivi, ikishakuja mula wako umekuja hapa, hujaandaliwa. Vuruga mambo. Ndio watu ambao fanya maamuzi ya kipuzi, vanguardness Christian. Muda unakuja kubadilisha level, unakuta tayari uko na mwanamke umezini, unasubiri kutubu. Unasemaje? My good God. This guy ndio mula wake huu. Anakutana na mwanamke huko. Kuna watu wachache Mungu aliwarehemu, ila wengine walidumbukia na vichwa huko. Kama wale nguruwe wale. Watu wanadumbukia kama wale nguruwe wale wa Mgerasi wale. Rigegeni kwenye maji, kufa. Kuna rafiki yangu mmoja, mtumishi wa Mungu, mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu. Yuko sasa hivi Mungu anamtumia vizuri sana. Ile siku amechukua kabinti kwenda kuzini nacho. Amekachukua. Wakafika chumbani. Akavua nguo naye akavua nguo. Alipomkumbatia, akitaka kumkumbatia binti anapigwa shoti. Binti akamwangalia. Wakitaka kusogelea hivi. Binti akamwambia, wewe unafanya jambo la kumwasi Mungu wako. Hey! Karabandose paya. Safari. Ila wewe Alafu kija Jumapili, Bwana Yesu, napokea rehema zako, natubu tena. Mungu anambia umetubu lakini level vipi hapo? Vipi hapo? Mula wa Mungu unakuja, you're not prepared. Uko rough. Chakula cha mlo moja. Esau ungekusanya kuni chap chap. Esau ungechukua zile nini? Dengu. Ungechukua ukaziweka kwenye maji. Esau ungechemsha maji. Esau ungefunga hata masaa 6. Hata ungefunga mfungo wa masaa 6 Esau. Usingeuza nafasi yako zaliwa wa kwanza. Esau kwa mlo mmoja, chakula kimoja, Biblia inasema chakula kimoja akatupa. Baraka ilipokuja analia. Yakobo huyo anakimbia anaenda kwa Laban. Just chukua. Na sikiza vizuri, kila wakati una iharibu fursa, wage na jirani. Fursa ikija imekuja irudi nyumbani.
Kwa hiyo ukikwepa wewe kwa upumbavu wako, anachukua mwingine, jirani yako. Nafikiri wale wako katikati wanajua principle ya jirani. Ukimwasi Mungu, jirani anachukua. Imetokea wapi? Samuel anamwambia Sauli, ufalme amepewa jirani yako Daudi. Kila wakati na misbehave kwenye fursa, anakuja mwingine anaichukua. You must be careful with your life. Uwe makini na maisha yako, usipende kwenda rough. Uwe makini na maisha yako. Kuna wakati fursa inakuja mbele yako hivi unaivuruga kwa sababu ya upumbavu. Na ili je kurudi tena miaka 10 mbele. Can you imagine? Ndio maana niwaambia hili somo la muhimu sana kwako. Haikukusudiwa na Mungu. No! Ilikuta ni mpumbavu. Kuna watu ambao fursa inakuja, unapata kazi fulani na kupitia hiyo kazi kuna mlango mwingine wa kwenda next level. Ukipata hiyo kazi unaanza kwenda kazini saa 4. Ukiwa kazini unasinzia, ukipewa mzigo unauchezea. Kuna watu hapa, mtu alikuita akakupa shilingi 30,000 akamwambia anza biashara fulani na hii hapa, sema amenipa ndogo. Baadhi ya vitu kwa hatua hatua nataka naelezea na hao watu. Hatuangalie watu wengine pia. Mfano wa wanawali 10. Mathayo sura 25. Andika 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 chap chap. Mathayo sura 25. Watu wanajua kufanya mark time kwenye fursa zao. Inaingia hivi tayari. Mungu anasema nini kimemtokea huyu ndugu? Amevumilia miezi yote 7, nini kimemtokea? Ndo namjiani amevumilia miaka yote hiyo yote. Nini kinamtokea huyu ndugu? Ndugu kanisani umevumilia, umetembea na Mungu vizuri. Siku level inakuja mpya hivi inakuta umetoka nje ya mstari. Unasubiri miezi mingine 7 mbele. Na Mungu tena miezi 7 mbele ni ya majaribio na kuangalia. Umeanza kuja kanisani. Hii ni wiki ya 3 nakuja kwa uaminifu kanisani. Hii wiki ya 4 Mungu anakuangalia semaje? Yes, na level mpya. Kuna mtu anakuja kwa ajili ya biashara yako. Anakuja kwa ajili ya biashara yako. Huyo mtu akija atakupa huo mtaji unaotaka. Atakupa hiyo level unayotaka. Kuna mtu anakuja. Wiki ya pili, wiki ya 3, ya 4, ya 5 anaacha kuja kanisani. Anaondoka zake mtaani. Mungu anasema nini kinakutokea? Anapishana na fursa. Wanawali 10. Mathayo sura 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Hallelujah. Glory be to God. 25 Mathayo wa kwanza mpaka mstari wa 13. Haya, Biblia inasema ya kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu, watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwenda kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Wakati fursa inakuja ndio wakati umeacha kuomba. Hakuna mafuta ya Roho Mtakatifu. Wakati fursa imekuja ndio uombagi. Nalala. Kuomba nimeomba. Kama kufunga nimefunga. Hivi kuna mtu anapata point inayosema amka usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. My good God. Biblia inasema kwamba lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatoshi sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Maana yake nini? Hakuna mtu atajiandaa kwa ajili yako. Hakuna mtu atakayejiandaa kwa ajili yako. Unajiandaa mwenyewe, usipojiandaa hujajiandaa. Maana hata lipa gharama baba yako, alafu level mpya ukapokea wewe. No, kila mtu analipa gharama kwa ajili ya level yake mpya. My good God. Oh, mambo ya muhimu sana. Biblia inasema kwamba nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Hey! Fursa imekuja, wanapaswa kuingia next level. Hey, wakakuta wameenda kununua mafuta.
Mlango ukafungwa fursa, wakaingia wengine, wengine wakafungiwa. Mambo ya muhimu sana. Ndio maana namheshimu mtu ambaye katikati ya mambo yasiyoeleweka na Mungu, mambo yanaeleweka na Mungu, katikati ya vitu vinaenda ana Mungu, haviendi ana Mungu, kwenye kila wakati ana Mungu. Yule mtu ni mtu ambaye anajiandaa. Fursa ikija, tunasemaga ya kwamba upendeleo ni wakati ambao fursa imekutana na maandalizi. Fursa ikikutana na maandalizi, nasema huyo mtu amependelewa, favor. Kwa mfano sasa, Mariamu angekuta anamtumia message Yusufu, Yusufu, I love you, I miss you, I feel that we can come home. Vipi ingekuwa wakati huo fursa imekuja? Mariamu ndo anamwandikia message Yusufu, Yusufu, nimekumisi, hauwezi kuja hata jioni tucheze cheze kidogo. Biblia inasema kwamba Yusufu alikuwa ni mtu wa haki, Mariam alikuwa ni mtu wa haki. Kikaja au likaja kusudi ambalo ni Yesu kwa Mariam. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. You are favored, umebarikiwa. Mwanadamu aliyepata upendeleo mama kuliko wanadamu wote ni Mariamu. Mpaka wale waliokuja kumpokea Yesu mwenyewe sasa. Yeye alimzaa Yesu lakini wengine walimpokea Yesu. Lakini very favored. Kwa sababu gani? Fursa ilipokuja kutafuta mwanamke gani hapa Israeli wa kupitisha kitu, ikamkuta Mariamu yuko tayari. Mungu akute uko tayari kwa jina la Yesu. Weka mkono wako juu. Mungu akute uko tayari kwa jina la Yesu. Mungu akute uko tayari kwa jina la Yesu. Kairos yake ilipokuja ilimkuta Mariamu amejiandaa vizuri. Kuta Yusufu amejiandaa vizuri. Watano, muda ulioamuriwa ulipofika, ule muda muhula wa Mungu ulipofika, uliwakuta hawana busara, hawajaweka mafuta kwenye taa zao. They acted unwisely, they lost their opportunity. Walifanya kwa upumbavu wakapoteza fursa. Kuna watu utakuta fursa inapomkuta inamkuta na hasira, dharau, kiburi. Kwa hiyo wakati wake unapokuja unamkuta yuko tayari. Yes. Kuna watu walikuja mme kabisa kuoa, alipokuja ukamwangalia miguuni, ukamwangalia shati, ukasema usinizoee, nione kama polisi. Kuna watu fursa ilikuja, anakwambia kijana, dada samahani, Bwana Yesu asifiwe dada, ninaomba nizungumze na wewe. Nakusikia. Kuna watu wakati majira ya Mungu imefika, muda wa Mungu umefika, ikuta ni mlafi. Hebu fikiria Ibrahim, muda wa Mungu ulipofika, muda wa Mungu umefika hivi, ni mkarimu. Very important. Muda wa Mungu kwa mkuta ni mkarimu. Akawaambia wale watu watatu, njooni nyumbani jamani, angalau niwafute miguu, angalau mle chakula kidogo muendelee na safari. Wakakubali, akaingia, akafanya haraka, akasema muda unaenda ise, hawa jamaa wana muda mdogo. Wewe akisha chinja ndama, wewe kanda mkate, wewe mimi nafanya hiki. Wakafanya kwa sekunde kadhaa, akawafuta miguu, wakala, waliposhiba. Malaika mmoja akasemaje? Sara yuko wapi? Sara yuko wapi? Sara. Sara. Mwambie muhula kama huu, at the appointed time. Biblia inasema muhula kama huu mwakani Sara atapata ujauzito na atapata mtoto. Sema amen. Rama sotapa. Sara akacheka, alipocheka, ambia mbona umecheka Sara? Sijacheka. Ambia hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana Sara. Itakuwa hata kama ni mzee wa miaka 90. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Fursa ikija ikute umejiandaa kwa jina la Yesu. Ikute umejiandaa kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine ambao fursa ikija unapaswa tu kuwa mdogo, jifanye mjinga. Nyenyekea tu. Nyenyekea tu. Unajua sio kila mtu anayekuja kwa maisha yako unamjua. Anaweza kuja kwako akakuta una kiburi. Ni kana kwamba kuna vipicha nilikuwa naviona mtandaoni vilinifurahisha sana.
Kipofu amekaa mlangoni mwa eneo ambalo anaenda kufanyia interview. Yule kipofu ameweka hela nyingi nyingi za noti. Alafu yule kipofu anaomba hela. Kumbe yule kipofu ndio mkuu wa bodi ya interview. Ndiye ambaye anafanyia interview wale ndugu. Sasa hiko ni kipicha tu natakaelezea. Wakaanza kupita wale watu ambao wanaenda kufanyia interview wapate kazi. Alipopita wa kwanza akaangalia, huyu kipofu ana hela nyingi hivi. Akaenda kumfanyia macho hivi. Hakuna huyu jamaa haoni kweli, yuko serious. Akaingiza kwenye nani lake lile, akachukua hela kidogo akaweka mfukoni, akaenda kufanyia interview. Wa pili alipokuja akakuta huyu kipofu amekaa na hela nyingi hivi. Alipoangalia na huyu haoni huyu. Huyu haoni huyu. Akachukua hela akaweka mfukoni, akaenda kukaa kwenye benchi anasubiri interview. Watatu alipokuja akaja akaambia hivi, pole, naona mpaka hela zako zimeanguka anguka, pole pole. Akazichukua akaziweka. Alivyoziweka akaziweka vizuri, akaenda kwenye interview. Muda wa interview ulipofika akaja kipofu. Kipofu ndo anaongoza interview. Kipofu akasema, mpumbavu wewe, rudisha hela zangu haraka sana, mwizi mkubwa wewe. Na wewe rudisha hela zangu, kamata wa polisi, weka ndani, waizi wakubwa hao. Alafu wewe umepata kazi. Vipi hapo? Fursa nakuta wewe ni mwizi. Watu wengi fursa zinawakuta wakiwa na tabia za kipumbavu. Act wisely. Kuna wakati Mungu amekwambia hivi, binti yangu, anza kuvaa hivi na hivi. Yaani badilisha mavazi ili mume wako akuone. Ilikuwa ni muda wako, muda wako kuolewa. Mungu anakuambia badilisha haya mavazi, acha kuvaa hivyo, watakuona, hii jamii itakuona vibaya. Anza kuvaa hivi. Ndio kwanza ukabadilisha nguo. Unapishana na muda wako. Kila kitu lazima ukiangalie rohoni. Tunaposema ukomboe wakati, maana yake nini? Tunaposema ukomboe wakati, maana yake fanya jambo sahihi kabla fursa haijaja na wakati fursa iko mbele yako. Inapokuwa fursa iko mbele yako, ufanye jambo sahihi. Unapojua muda wako ulioamriwa ndio huu, unajipatia moyo wa hekima, utajua cha kufanya kwa sahihi wakati fursa inakuja. Yaani hawa ni watu ambao waliweza kufanya jambo sahihi wakati fursa iko mbele yao. Ndio watu ambao wanaenda next level. Vinawatokea hivi. Ukisema semaje, simuelewi Mungu anasema lakini sielewi. Kuna tabia umezionyesha mbele ya fursa yako. Kuna wakati mwingine anakuja mtu kununua bidhaa dukani kwako, ana hela ya kununua, kwa mfano kama ni matrei, kama unauza mayai kwa mfano, matrei kama 100, anataka kuweka oda. Alafu alivyokuja akafanya hata makusudi, hata bahati mbaya, akaambia hebu nione tray lako, hebu nione mayai yako. Akajikwaa akaanguka yote. Wewe umetumwa, umetumwa. Umetumwa kuja nyumbani kwangu kuniharibia. Umetumwa. Wewe ni mchawi kabisa wewe. Kamtukana. Ndio mambo yanayotokea watu. Mtu anakuja kwako, yani kwa mfano mtu anakuja kwenye mgahawa wako na amebeba next level ya maisha yako. Akapita vibaya, chupa ikaanguka, ikavunjika. Ilipovunjika matusi akafuatana naye kama mvua ya mawe. Tukana tukana, kumbe alikuwa amebeba next level, amebeba hatua inayofuata maisha yako. Ukamtukana matusi kwa sababu ameua hiyo thermos. Ungemwambia oh, imevunjika, basi basi basi, samahani. Ulikuwa ujua angetoa nini? Ulikuwa ujua angefanya nini? Ulikuwa ujua atafanya nini baada ya hilo tukio? Yamkini Mungu alimleta hapo, lakini pakatokea na tukio ili kuthibitisha wewe ni mtu wa namna gani mbele yake. Ukafanya kwa upumbavu, akakuangalia usoni akisema my good God. Can you imagine? Watu wanakutana na mtukana mtu ambaye ana next level bila ya kujua. Oh.
Leo ni maombi yangu aise. Tamalize ni somo Jumapili inayokuja, lakini ni maombi yangu. Nyie mlioko mahali hapa, washirika wangu, usipishane na fursa ya Mungu. Mungu anapokuja, kama ni muhula wake, anapokuja kwa maisha yako, akute umejiandaa kwa damu ya Yesu. Weka mikono yako miwili juu. Utangulizi nimekupa picha fulani. My Lord, my God. Mungu, kwa fursa zilizopotea, zilizoharibika, tunaomba rehema zako. Na kwa kila kizuri ambacho kiko mbele yetu, Mungu, kisiharibike mbele ya macho yetu, kisitupishe kaenda kwa watu wengine. Weka mikono yako miwili juu. Shukuru Bwana. Arabakos. Mwingine Mungu amekufungulia mlango.